Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ibtalaita bilutfihi sihaba wa furu'uhu aladwiyati walawhabi wa anabati alkhadaiki walakhraji, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tunawaalika au tunawaambia watu wote kwamba kila Jumapili hapa kituoni kwetu Vikindu Magogo Matatu tutafanya dua asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 7, na dua itafanyika ndani kabisa. Masharti ya dua hii, unatakiwa kuja na barakoa, lakini vile vile uweze kufika mapema, na ukifika hapa utafahamishwa taratibu maalum za kuweza kuingia katika dua hii. Dua itafanyika ndani, sio nje. Itafanyika ndani ofisini kwetu, sababu Mungu ametubariki sisi katika kutujalia tuna jengo kubwa. Ametubariki Allah, tuna jengo kubwa sana ambalo watu wanaingia ndani, tunafunga na geti, tunafanya ndani wenyewe kimya kimya, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo ambayo unayo. Unachotakiwa kuja wewe tu kwamba kama unatokea labda maeneo tuseme labda Tegeta, Kawe, sawa, unatokea labda Kimara, Kinondoni, Buguruni, wapi huko, unafika mpaka Mbagala. Ukifika Mbagala unachukua basi la Kisemvule, unamwambia kondakta nishushe Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu kuna mabodaboda wale waulize kwa Sheikh Salum Damba, sio nyumbani, maana mimi nakaa hapo hapo, sema kituoni kwake wapi? Kituoni kwa Sheikh Salum Damba anapofanyia watu dua ni sehemu gani? Utaelekezwa, utafika. Tumeandaa jambo kubwa sana Jumapili hii biidhnillahi tabaraka taala, dua kubwa ambayo itakuwa ya aina yake katika mitihani mbalimbali, na dua hii itawahusu watu wa hapa na watu wa nje, yani watu wa maeneo mbalimbali katika nchi mbalimbali ambayo na wao tutajumuika nao pamoja. Kujumuika kivipi? Ina maana watu wa nje wao watakuwa kila Jumapili na wao tunawaingiza pale, wanatuma majina yao tunawaingiza. Yani hii dua ni muendelezo wa ni siku zote, ni ada, ni kawaida. Kwa hiyo kila Jumapili wewe ukitaka kuingia katika wiki yako mwenyewe huko Ulaya uko wapi, Jumapili hii unaingia na wewe tunakufanyia dua biidhnillahi tabaraka wa taala. Na dua hii tunaifanya katika ustadi wa hali ya juu, kama nilivyosema, ni dua ya kun fayakun, as-sail wal mas'ul wal ijaba, sail malikul mamluki lisail wal mamluki. Tunakwenda kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, shida zetu hizi tumemaliza miezi kadhaa, tumemaliza miaka kadhaa, tuna matatizo kadhaa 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 kadhaa, ya Rabbi tunakuomba, bado hatujafanikiwa katika ili katika ili katika hili, basi kwa uwezo wako lifanye jambo hili kun fayakun, liweze kuwa na likawa. Kuna watu wana ujauzito, mimba zao hazikui. Kuna watu wamepigwa uchawi, kuna watu hawapati kazi, sawa. Kuna watu wana matatizo ya sihr katika mwili, kuna watu wana mitihani mbalimbali. Tunakwenda kumwambia Allah kwamba ya Rabbi, kun fayakun, jambo hili hebu kuwa liwe. Innama amruhu idha arada shay'an, amri yake Mungu akisema akitaka kuwa jambo, kun fayakun, kuwa linakuwa. Lakini tukaongeza lisail wal mas'ul, tunamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, kuna tatizo gani? Kwa nini watu hatujafanikiwa? Tunamwambia Allah. Kwa hiyo Allah sasa tunamuomba ya Rabbi, ikiwa kuna kikwazo. Unajua unapoomba dua kuna vitu vinaweza vikakutokea, labda ukamuasi Mwenyezi Mungu, sawa. Kuna istighfar zitasomwa asubuhi, labda ukamkera Allah, sawa. Labda kuna vitu umevifanya Mwenyezi Mungu vimempatia, labda kwamba anasema hapana, siwezi kumsamehe mja wangu, lakini Mungu anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yote kabisa. Lazima tufanye istighfari. Mtume anasema mimi nafanya istighfari mara 70 kwa siku. Na Mtume liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, amefutiwa madhambi yeye ya Rasulullah, amefutiwa madhambi yaliyotangulia aliyefanya mwanzo, sawa eh? Lakini sisi tuna madhambi, tuna mizigo mikubwa, kwa tuna istighfari ili mradi Allah atufanikishe tuweze kufanikiwa katika maisha. Kwa nawakaribisha katika dua hii kila Jumapili ufike hapa Vikindu Magogo Matatu. Watu wengi wanafika hapa, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha muhimu tu uvae barakoa yako. Ukishakuvaa barakoa huwezi kuingia ndani kwenye geti kama huna barakoa, sababu maradhi yapo, sawa. Ina wataalamu wametushauri, wataalamu wa afya wanashauri vizuri. Kwa hiyo lazima uje na barakoa. Lakini la pili utapewa kuna vitakasa mkono, sawa, kuna maji ya kutiririka, kuna, yani ile miongozo ya Wizara ya Afya tunayo. Kwa hiyo inshallah unafika unaingia ndani biidhnillah.
Geti linafungwa, dua itakuwa sio nje, dua ndani kabisa, tunamwelekea Allah, na watu watakuwa wanakaa kwa space mita 1, yani mtu anawekwa hapa, kaka mtu huko, kaka mtu, na barakoa yako unaelekea kibla, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunakwenda katika jambo hilo, lakini tunakwenda an yajibu an yakuna almakana dhahira, sehemu yoyote ya dua iwe ni maeneo sawa, ambayo makana dhahira, maeneo ambayo dua inakubalika vizuri au dua inakubalika na Allah, ya maeneo dhahiran, maeneo yaliyokuwa dhahara, yani hapa tohara. Sasa sisi tumejaliwa kupata kituo chetu wenyewe, sio nyumba kama labda unakuja unaingia kwenye nyumba. Tuna kituo chetu wenyewe kikubwa tu, alhamdulillah, tumejengewa na baadhi ya Waislamu sawa, na baadhi ya wasiokuwa Waislamu, watu tofauti wametoa, ukatoa hichi ukatoa hichi, tofali kidogo kidogo, tumepata sehemu ya kustirika, tunastirika mvua ikinyesha hatupati mvua, ingawa bado hatujamaliza, lakini vile vile utakapokuja utaona hatua gani tumefikia. Lakini ni jengo ambalo ni kubwa kusema kweli, kwa kuweza tunashukuru alhamdulillah, Mungu awape kheri wale ambao waliofanikisha ujenzi wa jengo hili, manake tungedhalilika leo, tungekwenda wapi sisi na watu wetu kama hawa? Watu wana shida, wanafunzi wa shule wanakuja, tunawafanyia dua, wazee mbalimbali sawa, watu mbalimbali wanakuja, tungewapeleka wapi? Na huwezi kuwakataa watu kuwasaidia kwa sababu wana mtihani, huenda wewe kusaidia na wakamsaidia yule. Na huwezi kumuona mtoto wa shule amefelishwa form 4 kashakuwa chizi, ametupiwa uchawi sawa, ili kumnusuru yule, basi lazima aje hapa tumsaidie arudi shule. Mtu labda ujauzito umetoka kwa katika njia ya kiuchawi, usiku anapiga makelele, anakimbia mbio, atamsaidia nani yule? Ndio tukajenga jengo hili kuwasaidia, kuwaombea dua biidhnillahi tabaraka. Ni maeneo ambayo dhahira, tunashukuru eneo liko vizuri sawa, liko vizuri kabisa. Suila min ayati alqur'ani wa ad'iyatun nabawiyya, sehemu hii ambayo itasoma Qur'ani na dua mbalimbali ambazo zimethibiti kwa mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuhibbu an yakuna almakani khaliban min kulli ma ya'dhabu Allah, na ili ni eneo ambalo eneo hili ni peke yake dua. Kwa hiyo hakuna hajapangishwa mtu humu, au si sehemu labda ya pombe, au sehemu kama labda watu wanaingia kufanya mambo maalum. Wewe ukifika tu katika mazingira yetu utaona ala, kweli hapa kweli ni eneo la dua. Yaani wewe mwenyewe ukifika tu utaona hapa sawa sawa, hapa ni kweli. Sasa nyinyi mmejipanga katika kuwafanyia watu dua, na maeneo ndio tunaambiwa kwamba maeneo ya mazuri wa suratu durul arwaha kasuri sawa, wa dhalalika bi ikhlas. Hakuna picha za watu hapa labda au picha za sura za mtu. Vitu hivyo ndio vinasababisha dua isijibiwe. Kwa hiyo ili dua ijibiwe lazima tuyafanye haya, lakini vile vile kwamba na jambo moja nataka nilieleze katika hili kwamba kaifa, vipi tutaweza kukubaliwa dua ikiwa dua ile sawa, tumeisoma tunatarajia majibu ya haraka au yasiyo ya haraka. Vipi tutakubaliwa au vipi tutajipa imani kwamba dua tulioisoma itapata majibu haraka au itachelewa kujibiwa? Inategemea na wewe mwenyewe katika nafsi yako, nini imani yako imekuwa, kwa sababu mitihani ni subira. Yani mitihani ni subira. Yani kuwa na jini kichwani, kuwa na uchawi, kuteswa, unahangaika Ulaya ni subira. Kwa hiyo Allah atajibu tu dua, wala sio na wasiwasi, ima itachelewa kidogo au itakaa mbali, atakulipa duniani au akhera, lakini duniani hapa Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako na utafanikiwa. Inategemea tu na msomaji dua, inategemea tu na wewe mwenyewe ule umesoma dua uko vipi. Ndio maana sisi hujisafisha kwanza. Siwezi kusema hapa katika kamera kwamba najisafisha vipi, lakini sisi hujisafisha kwanza katika nafsi zetu na imani yetu kabla ya kukukabili wewe kumwambia Allah. Na ndio maana Jumapili wakipanga watu foleni dua maalum ya kuombea watu wenye matatizo mbalimbali, nikiwashika kichwa watu wote wanadondoka chini, watu wote wanaanguka chini, wallahi alazim. Jumapili hii tumewashika kichwa watoto watatu ambao wanasoma shule, wallahi matatizo maalum, wamedondoka chini, na kwa sababu ya matatizo ya majini. Nikasema wallahi alazim, hawa watoto wabakie kwa uwezo wa Allah, nitathibitisha kwa uwezo wa Allah kwamba lazima na watoa majini wale. Na kweli tukakaa nao mpaka saa 8 kuwaombea dua ili mradi Mwenyezi Mungu awaondoshe wale majini. Na kweli jini walikuja pale, wale majini wakajisifu kwamba wao ni majabar, wao ni ghaniyun na nguvu, wao ni kuwati. Nikamwambia hakuna mwenye nguvu zaidi ya Allah. Hebu nitizame mimi, halafu niangalie vizuri, nitizame vizuri, umeniangalia vizuri, ukoo wangu utizame vizuri. Angalia nasabu yangu ikoje, maanake mimi nina nasabu kubwa watu wanaijua. Tizama nasabu yangu ilivyo, nitizame ukoo wangu, mtizame mama yangu mzazi alivyo. Nikamwambia yule jini, kama wewe kweli unaona, muangalie mama yangu mzazi alivyo, Nitizame mimi mwenyewe, tizama na ukoo wangu ulivyo, alafu jiangalie, una hadhi ya kunitamkisha kwamba wewe huwezi kutoka? Wallahi alazim kwamba una hadhi wewe kuniambia mimi kwamba wewe hutoki katika kichwa hicho. Wallahi huna hadhi, nitakuporomosha tu, sababu nina vitu nikikutamkisha katika maneno yako ninaweza nikakuondosha, nikamtamkisha maneno, sababu hawa majini wana ukoo mbalimbali, wana namna mbalimbali, wana sehemu sawa, wanategemea kuna vitu mbalimbali ambavyo wao wanategemea katika uhai wao wa maisha. Nikawaambia nitakupiga bakora kubwa ambayo katika maisha yako huwezi kutarajia na hutorudi tena hapo. Niangalie vizuri, unanitizama kiwogaoga, usinitizame kiwogaoga, niangalie kiuwezo wako hasa aliyekumba Allah, mimi ni nani? Na kweli yule jini akakiri, tukamfanyia dua na jini akaondoka. Kuna hawa majini wengine ambao wanajifanya wao ni masaili, wanauliza maswali kwamba wewe nani sijui, mimi najua kusoma, wewe ukisoma hichi mimi nasoma hichi. Namwambia hatuanze kusoma sasa. Moja moja akataka ushindani kwamba tukisoma Yasini yeye anaanza inna maamruhu kuja juu. Nikamwambia kwamba wewe unaanza inna maamruhu kuja juu, sisi tunajua tukupigie njia gani. Tukapita njia, kuna njia inaitwa sab'atu uludata min qawaqibi al-arwaha wa takhsinu bihi min tawasim an-nisa'i. Kuna kitabu kinaitwa Tawasim an-Nisa'i, kuna njia saba za kupita mipito ambayo jini akija ikiwa anakuwa anajifanya jabari, anajifanya kiburi, kuna njia saba za kupita mipito hiyo. Nikamwambia tupiteni mipito hii, huyo jini tutakutana naye katikati. Na kweli tukapita mipito, tukaja tukamkuta kati, akasema ah, kwa njia hiyo nimeshinda. Ina maana kuna njia tu ambazo mtu afanyiwe zinaweza kumkabili. Maana tukasema kwamba wewe hudhuria uje uone jinsi gani tunavyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ambaye upo nje ya nchi, wewe kila Jumapili na wewe tutakuhudhurisha jina lako pale, tutakufanyia dua katika hivi visomo ambavyo vitakwenda kila Jumapili biidhnillahi tabaraka taala hapa Vikindu. Cha muhimu tu unapanda gari, sawa, kokote ulipo unashuka Mbagala, unachukua gari ya Kisemvule, unashuka Magogo Matatu. Lakini kama wewe labda unaishi katika maeneo ya karibu, huhitaji gari mbili. Ukitoka Mbagala, Mkuranga, maana hii yote wilaya ya Mkuranga hii, ukitoka Mkuranga huku unapanda gari moja tu, unashuka Magogo Matatu, unaulizia kwa Sheikh Salum Damba biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa nini tunahitaji kwamba subira, subira katika maradhi ni muhimu. Nabii Ayubu kasubiri miaka 18 akaja akaponesha maradhi yake, sawa eh? Lakini kuna mitume walipata Mtume Muhammad alirogwa, tunajua Labid ibn al-A'sam alimroga akapata mitihani. Mtume wa Mungu anarogwa, seuze mimi na wewe. Mtume alifanyiwa sihar na Labid ibn al-A'sam yule Myahudi akapata mitihani, lakini mambo matatu tu, sura tatu tu, kul a'udhu birabbin nasi, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq. Sawa na ule uchawi kwenye kisimu amewekwa kwenda ukatolewa, akapoa. Ina maana kuna watu wanakuroga na kufikia vitu, lakini je, mimi niko Marekani kwa mfano, labda mimi niko Ulaya, nimerogwa huko, labda nimerogwa nchi gani, nimerogwa labda Afrika, nimerogwa Sheikh, unatokaje uchawi ule? Ndo hapa tunasema kwamba hizi ni masru'atun wa sawarih, ni makombora ambayo tutatumia kumuomba Allah katika jambo ambalo unalo, na Allah atajibu dua. Sisi kazi yetu ni kuomba tu, kumuomba Allah, Allah atajibu dua. Lile jambo lako litaweza kukaa sawa. Ta muhimu tu kwamba ufike mapema. Dua tutaanza saa 2 mpaka saa 7 kabla ya swala tutaswali kabisa biidhnillah tabaraka, tuswali hapa hapa swala ya jamaa, halafu tutatoka tumemaliza dua na tutafunga geti letu vizuri kabisa, ili mradi kwamba tusiwakere watu wa nje. Dua kidogo kidogo tunatumia, na adhkari zetu zitaanza mapema. Kuna adhkari maalum ambazo kumsabihi Mwenyezi Mungu tutazifanya ni Jumapili ni mapema, lakini vile vile fi dhururi al-adha, tunajua kuna maudhi ambayo unayapata katika yale maradhi yako. Dhururi al-adha, umepata yani watu wanakucheka, sawa, wanakuona we hufai, wanakuona we tena umeshindikana. Kuna watu wanasema ah, bwana mimi nimeshashindikana, yani mimi siponi tena. Hapana, inategemea tu ulipita njia gani kujitibu, sawa. Inategemea tu baada ya kujitibu, labda ile tiba uliyoipata kule ilikuwa tiba ya aina gani na mtu gani ambaye labda alikufanyia tiba, na je imani yake ipo ndani ya moyo, sawa, anaweza kutibu kweli? Manake sio kila shekhe tu utakayemuona kwamba anaweza kutibu. Shekhe hajaribiwi kwa kumtizama, shekhe anajaribiwa katika tiba, anajaribiwa katika mambo mbalimbali. Ina maana yote ni kwamba je, hatutofanana sisi, kuna kila mtu, mimi nitakuwa tofauti na yule, yule atakuwa tofauti na mie. Kila mtu alivyo ana tofauti zake, na kila mtu ana nguvu zake. Nguvu za yule hazitakuwa nguvu za kwangu mie, nguvu za yule hazitakuwa, kila mtu ana tofauti zake, lakini wote sisi jambo letu ni hili Moja. Kazi yetu ni moja, sawa? Kazi yetu ni moja, kumuomba Allah au kuombea watu dua. Ndio maana tunashirikiana katika mambo haya ya tiba, mambo haya ya visomo na mashekhe wa aina mbalimbali. Leo ukija kwangu mimi utamkuta shekhe huyu kaja, mie kesho sipo, mara kaachiwa kituo, huyu anasoma. Yani pana mabadiliko makubwa, kwa sababu mashehe ndo wale wale wanakuja maeneo yale yale. Kwa hiyo mimi leo sipo, kwa mfano mimi nilikuwa labda nimesafiri, nimekuwa nyumbani Zanzibar kama wiki tatu nne, walikuwa kuna mashehe wengine kabisa walikuwa wanafanya dua hapa, ni wale wale tu ambao tena maarufu tu wanajulikana, sawa, katika mitandao, wamekuja wakafanya dua, wanaambia shehe, tumemaliza dua, ambaye inshallah basi inshallah. Yani ni kheri ambayo ipo katika mambo haya ya tiba. Kwa hiyo tunakwambia kwamba lazima umuelekee Allah, kwa sababu mitihani dharuri, watu watakucheka, lakini kukucheka kwao haina maanisha kwamba wewe umeshindwa kujitibu au labda utadhalilika. Mwenyezi Mungu hawezi kumdhalilisha mja wake. Kuna hadithi qudsi, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi qudsi, ya ibn Adam, e mwanadamu, khalaqtuka lilibada, nimekuumba mimi kwa ibada. Sawa, nimekuumba mimi kwa ibada. Wa dhamintu laka rizqika fala tat'ab, na mimi nimeidhamini riziki yako wala hutopata tabu. Yani riziki zetu zote hizi ziko kwa Allah. Wewe hata uchane misahafu, wewe hata upige madigrii mangapi, mabachela manini, lakini kama Allah hajataka uajiriwe, basi huwezi kuajiriwa, kwa sababu riziki anatoa Allah. Wadhamintu laka rizqika fala tat'ab, riziki yako mimi ndo nimetoa mimi riziki, nimekupa mimi, mimi ndo natoa riziki, basi fala tat'ab, wala usipate tabu. Iradhita bima qasamtu laka, ukiridhia nitakachokupa, arahtu laka kalbak wa kuntu indi mahmuda, basi mimi nitaridhia na moyo wako utaridhia, nitajua mja wangu amenishukuru. Wa in lam tarda ma qasamtu laka, ikiwa hujaridhia nitakachokupa, basi tadhkuru fiha alwuhushu fil bihari, utatembea wewe katika mashariki magharibi, sehemu mbalimbali kutafuta. Kuna watu wako Marekani, sijui wako Ulaya, wako Oman, wako Kenya, wako Rwanda, wako Burundi, wako mikoani Kahama, Mbeya, wapi wanatafuta riziki. Lakini Mungu anasema ikiwa mimi sijafungua, basi wallahi alazim huwezi kupata riziki. Ma yaftahu Allahu linnasi min rahmati fala mumsiku laha, hakuna mtu ambaye ataweza kufungua riziki isipokuwa Allah ndo kumfungulia riziki. Kwa kuna dua za riziki tutakuwa tunafanya hapa kila Jumapili, kuna dua za riziki maalum kumuombea mtu riziki, amfungulie mambo yake, apate pesa, apate mali, apate majumba, amuondoshe mitihani mbalimbali wa nchi, nje ya nchi na wa ndani ya nchi, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mitihani ni moja katika sehemu ambayo utapata, utachekwa, lakini riziki atakufungulia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usikate tamaa, istamni bihayatika, tabassam katika maisha yako, jua kwamba Qur'ani ipo, dua zipo. Lakini kama ulifungwa labda na sihiri, maana majini na wanakutia sihiri labda katika mwili wako, labda sawa, katika maisha yako, siku naota mandoto mabaya. Lakini vile vile kuna dua za ibtalu sihr, dua za kubatilisha sihr zitafanywa Jumapili hapa biidhnillah, na watu nakusihi kwamba uje mwenyewe ushuhudie hapa mapema biidhnillah tabaraka. Lakini vile vile kwamba sio Jumapili tu, siku zote kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ni siku ya kuwafanyia watu visomo mtu mmoja mmoja. Kwa mfano umeangalia klipu hii lakini una matatizo kama haya, basi unaweza kuja katika siku za kawaida hizi ukaja peke yako, tukakufanyia dua, tukakuingiza ndani, tukakuombea dua katika mtihani ambao unao matatizo mbalimbali, kisomo peke yako ukakipata. Lakini wale watu wa nje tuna muda wao kuanzia saa 8 tunachukua majina yale, mimi labda niko Marekani ama shida tumezungumza naye, labda tunakaa kitako tunafanya dua kuiombea labda familia au yeye mwenyewe biidhnillah. Lakini Jumapili tutakuwa tuna utaratibu kwamba yale majina yako tutaweka pale katika dua ya pamoja na tutakutaja na wewe kukuondoshea balaa ambalo unalo. Cha msingi tu nimesisitiza kwamba ni Vikindu Magogo Matatu. Panda gari, sawa eh? Shuka Vikindu Magogo Matatu. Kama unatokea maeneo ya mjini huko, shuka Mbagala, maeneo yote, kwa sababu mimi nakaa Tegeta. Nimesema kama uko maeneo ya mbali, yani nje ya hii Vikindu, basi shuka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, sema nishusheni Magogo Matatu. Ukifika hapo sema nipelekeni kituoni kwenye dua kwa Sheikh Salum Damba. Kituoni kwenye dua kwa Sheikh Salum Damba, utaletwa hapa, utaona geti ili hapa, utaingia ndani. Kama una shida zako tutakusikiliza biidhnillahi tabaraka. La mwisho kabisa ambao napenda kuzungumza kwamba watu na wasisitiza wavae barakoa. Tuvae barakoa, maradhi yapo, usisubiri mpaka yakakuingia ndani ya mwili. Miongozo ipo, tufate miongozo iliyowekwa, vaa barakoa, lakini vile vile uweze kujilinda wewe mwenyewe. Usipojilinda wewe mwenyewe, sawa eh? Hakuna kukulinda.
Unaambiwa Yasini kinga, lakini mbio uwe nazo. Yasini ni kinga, lakini mbio uwe nazo. Kwa hiyo ujikinge na maradhi, vaa barakoa uje. Huna barakoa usije, au ukifika pale kama huna barakoa utakaa nje, kwa sababu ndani kuna utaratibu maalum na miongozo maalum ambayo imewekwa ya kuweza watu wakae vizuri, distance iwe nzuri, ili tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini dua haitofanyika nje, sababu sisi tuna kituo chetu kama nilivyosema, tumebarikiwa kuwa na kituo chetu kikubwa tu, unaingia ndani, geti linafungwa, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Salum Damba, namba zangu zinapita hapo. Unataka kujua utaratibu kwa mtu wa nje utatumia WhatsApp, lakini mtu wa ndani, nasisitiza mtu wa ndani, wewe usiniulize taratibu, wewe ni kufika wewe mwenyewe uje ujionee biidhnillah tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.